Moi alikuwa amelose to Kibaki in 1997.
Yes.
Kibaki hangekuwa na wabunge, lakini Moi alikuwa amelose to him. Hiyo siku ya pili ilikuwa ni ya kufanya mahesabu ya miujiza.
Yeah, hizo siku ilikuwaga hivyo.
State House ilikuwa independent kweli.
Alafu sasa nini, 2002, hii story ya kudecide ni Kibaki ilikamapaje? Like, how did people feel like the only way to defeat this guy is now kuunite? Iko Nini Episode 376, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na ni Iko Nini, na leo tuko na the Iron Lady Martha Karua. Of course tunamjua kama the party leader wa NARC Kenya, na pia ikikam to the Kenyan political circles tunamjua as like one of the most accomplished politicians ever. Martha, niaje niaje?
Ni aje?
Poa poa.
So
Oh, I should say poa poa.
yeah, mazi pia niaje niaje niaje, it still works, eh?
Yeah. Yeah.
So I want us to talk about a few things that have happened, yes? And one of the funniest things I've been following is there's this guy called Kibet Bull, and he draws the silhouettes za Ruto. And I think on Monday, Ahmed Nasir was like, this guy, it's time to prosecute him because these things are getting disrespectful. So have you seen the silhouettes?
I've seen some of the silhouettes on Twitter. I don't know whether that's all.
Okay.
I honestly find them funny, and they do resemble the facial profile of the person they are depicting.
Yeah. Yes.
And I think to understand humor in a silhouette or a cartoon, you don't look at one aspect.
Yes.
You look at the whole. What is the message?
Yeah.
Yeah, and I think he's quite on the message, and I haven't found anything that you can prosecute, and I'm sure a court would throw it out, any such prosecution out.
Yeah. Yeah, because what Ahmed Nasir had written is, why is the Honorable Attorney General Madam Dorcas Oduor SC not going to court to stop the publication and dissemination of these blasphemous and treasonous cartoons?
Yeah.
Freedom of speech and expression does not entail a right to abuse, strokes be scandalous. I think the government of Kenya has a prima facie case to stop these cartoons. So you're saying hakuna kesi hapo?
Mi ndio maoni yangu, sijaona.
Alafu kulikuwa na hii moja ila alichora, and I don't know if you saw it, ilikuwa wasema the executive, the legislature and the judiciary are all one person.
I agree with it. That's what we see. That's what we are seeing. You know, there is what is written and there is what unfolds.
Yeah.
The way it looks is like Dr. Ruto is everything. He has consumed all the arms of government.
Okay.
He has swallowed them, and he has even suspended the constitution as far as I know.
Okay. So he's swallowed the arm, so he's a cannibal. He's
Political cannibalism, if you like.
Yes. Yeah. And do you, even when this government in quotes defeated you, did you expect them to do this badly? Like,
I think I'm not surprised. I expected the very worst of Dr. Ruto, and here it is. Yeah. But when we were talking about it, people took it lightly. I kept on saying, tukianguka kwa hii shimo, kutoka itakuwa very difficult.
Yes. Yes. Yeah.
Itakuwa ngumu.
Ni machozi ilitumislead.
Yeah, but
Yeah.
at least the interesting thing ni unamuita daktari.
Sinamuita hiyo hata kama ni ilikuwa na controversy university, wacha tutumie tu hiyo title sababu hiyo wanamuita, hiyo ingine sijui.
Yeah. Yeah. Na hii kukosana yake na Rigathi, did you see that coming? Because I remember there was an Azimio rally ile Joho alisema that watu wawili huyu akishapata ata impeach huyu na amtoe. Did you ever think that was going to happen?
I never gave it much thought, but what I know of him, he is the most untrustworthy person or politician I know. So even this is not a surprise, even though I may not have thought that the betrayal will come this way.
Okay.
Yeah.
Alafu pia majuzi tulikuwa na Ken Mijungu, and Ken Mijungu was saying that if you had to look at Kenyan politics from a tribal lens, he felt like so far today, Ruto ndio the, alikuwa anamuita nini? The de facto leader of the mountain.
I think that's an insult.
He is in his mind, maybe, I don't know. But in reality, the mountain does not have a de facto leader, so to say, but it has many leaders.
Okay. Yeah.
Yeah. And we can put them on a scale. I think now the one whom people are remembering most what he said is the former president Uhuru Muigai Kenyatta.
Okay.
Because aliwaambia wasidhubutu kuweka huu mtu kwa kiti, lakini hawakumsikia. So for that they remember.
Okay.
Yeah.
Okay. Alafu nini, pia kuna hii picha moja ile mtu akikugoogle it always shows up. I don't want you to explain to us what was happening here. Kuna Raila, kuna Orengo. Nika mlikuwa koti?
Tunatoka kotini.
Yeah.
Hiyo is the main court building at that time. That's the Supreme Court now today.
Okay.
But that was the Nairobi Law Courts, as we used to call it. Ukiona hapo tunatoka kotini na ni staircase ya hapo kotini.
Yeah. And afu koti siku za Moi ilikuwaje? Because kama siku za Ruto iko hivi, where so predict, like sometimes on the podcast so predict tunasema hii kesi imeenda hivi, but since Ruto ni president, ikienda appeal it's going to go in his favor, and we've not been wrong so far.
Yeah, so far.
So koti siku za Moi, was this actually important ama ilikuwa tu a formality?
Koti za Moi zilikuwa na surprises just like today. Leo unaweza pata judgment nzuri sana kutoka kwa magistrate. Uliona wakitupa ile kesi ilikuwa imeletwa bila msingi ya Moraa. Umeona sasa ya Maina Njenga kule Nakuru.
Okay.
Uliona ya wale wamama na wazee wa Kikuyu waliambiwa ni makosa kwenda Mukuru wa Nyagathanga, cultural whatever.
Okay.
Umeona courts ikifanya hiyo yote. Umeona High Court ikitoa decisions ambazo ziko na msingi wa kikatiba. Umeona pia Court of Appeal. Kwa hivyo mimi husema iko sparks of goodness within the judiciary.
Yes.
Siwezi sema hivyo kwa ile koti kubwa, na usiniambie niongee juu yao.
Yeah.
Hiyo.
So siku za Moi ilikuwaje? Like when a judge ruled against Moi, hakukuwa na hiyo uoga like ni Moi, because Moi was everything. Ama Moi alikuwa
I don't remember Moi judges ruling against him directly, but sometimes they could make decisions that affirm rights. Yani decision unaona iko na msingi wa kisheria. Lakini iko majaji wengine wakikuona wafikirie wewe hutakikani na system, hata kama hakuna kesi bado watakupata na makosa.
Okay. Okay. Alafu kuna kitu moja pia ni realize, time yenyu mkiwa ma youth, the youth were more, I feel like they were more politically involved than saizi, like the impact of universities compared to right now. Nikiangalia 80s, 90s hapo, it was much more kushinda saizi. Ama ni ile mtu ana look back.
Hapana, iko ukweli hapo. Serikali ya Moi ilikuwa inaingilia kila kitu, lakini hawakuweza wakati huo kuingilia student body mpaka wanaleta wale wanachaguliwa kuwa infiltrated. Yaani ukiwa na kamati ya several, wachache watakuwa wako pande ingine. Hawakuwa wameanza hiyo, lakini ndio walianza, sababu walikuwa wameanza hata kuaffiliate COTU, kuaffiliate Maendeleo, kuaffiliate professional bodies. Ni kusema infiltration haikuwa ime reach hizo levels, lakini kwa sasa ai, iko mbaya.
Yeah. Saizi una feel kama student bodies, are they even important? Because
Ni important na wanajaribu, lakini wanaingiliwa vile uliona Gen Z, maGen Z wakiingiliwa na wale walikuwa prominent, wengine wao ukawaona sasa ni sandwiched na the oppressors.
Yeah. Oh, yeah, okay. Alafu nini, tuki rewind kidogo, to go back to ku grow up, uli grow up wapi?
Ah, shags.
Yeah. Hizo siku hakukuwa na ocha, I think.
Mimi nime grow up huko Kirinyaga. Shags inaitwa Kimunye in Gichugu.
Okay. Oh, so
Tukifanya zile kazi zote watoto wanafanya. Mnacheza in between chores. Kama ni shamba, lazima utaenda shamba na wengine. Kama ni kuangalia wale watoto wako nyuma yako, pengine utacheza ukiwa umebeba mwenzako na utajitengenezea toys.
Yeah.
Eh?
Okay. Na hiyo ilikuwa system gani? By time yako ilikuwa 844? Ilikuwa?
Ilikuwa 844 bana.
Oh, ilikuwa 844. Ndio ilikuwa imeingia.
No, 842. 8423. Meaning
Primo
no, nimekosea
Kama
7.
kabisa.
764.
Kumbe hii 844 imeniingia kichwa. Ilikuwa ni 7
64.
4 2 and then 4.
Oh, okay.
Because university, I mean, secondary school tulikuwa tunaenda miaka 4. Then tunaenda A, tulikuwa tunaita A level.
A level.
Yes.
Hii ya form 4 ni O level. A level ilikuwa ni miaka 2. Alafu university kosi nyingi zilikuwa 3 years. Except medicine na architecture zilikuwa ni miaka 5.
Oh, tano. Okay.
Alafu sisi lawyers wale wanataka kupractice tulikuwa tunaenda law school kwa mwaka ingine moja, lakini university 3.
Yeah. Na kuna watu walikuwa wanafanya A level wanapata E bado, eh?
Hii ni kuanguka. Sijui kama kulikuwa na hii, lakini unaweza enda A level ukose kuipata.
Yeah, si
Yes.
Alafu so umegrow up hiyo Gichugu, alafu seko ukaenda?
Primary nimeenda hapo hapo nyumbani inaitwa Mugumo Primary. Kisha nimeenda boarding, Kabare boarding.
Alafu kwanza sikuuliza mlikuwa familia watu wangapi?
Tuko wengi, wanne na wanane, na wazazi wetu ni watu wa mipango sababu wasichana wanne na wavulana wanne.
Yeah. Wanane.
Unaona hiyo ni mipango.
Okay. Na wewe ulikuwa what born?
Second.
Oh, second born. First born ni boy ama ni dem bado?
Ate dem atafurahia akisikia hiyo ni dem.
Yeah. Yeah, unajua.
It's been a while, eh?
Yeah.
Sababu watu ya rika yetu kuitwa dem tutacheka kidogo.
I think kwa Kiswahili sanifu kuna demu na demu sasa inamaanisha mama mkongwe.
Oh, a demo.
Demu, lakini sasa hiyo kwa Kiswahili sanifu.
Mi nasikia dem tu ile ya Kiingereza wewe.
So your time and maparo wako alifikiriaje ku educate them? Because remember that that time it's not all parents that were educating girls.
Wazazi wangu walikuwa ni walimu wote wawili, na mama aliwacha kuwa mwalimu.
Oh, okay.
Ananiambia wakati alinipata nikiwa wa pili, akiwa na watoto wawili, akaona sasa ni wakati wa kuwacha kazi, a concentrate na kulea.
Oh, okay. So ukiwa primo ulikuwa unajua utakuwa nini? Like was ulikuwa umefikiria juu ya law kweli? Because I don't think it's something.
Nilifikiria juu ya law nikiwa primary, nikiwa pengine na miaka 8 hivi, miaka 9.
Okay.
Tulienda na baba kotini. Nafikiria alikuwa na traffic offense.
Oh.
Sasa sijui ni nini niliona, kama ni mahali magistrate, na siku hizo magistrate wanaitwa jaji huko Shags.
Yeah.
Sasa vile jaji alikuwa akipreside na kila mtu anamtegemea. Sijui ni nini niliona. Tukitoka kotini nikaambia baba, mi nataka kuwa jaji.
Oh, okay.
Akaniambia hana pingamizi, lakini lazima nitafanya kazi kwa bidii shule.
Yeah. Okay. So seko nasema ulienda ka?
Seko nilienda huko tu secondary school nyingi tatu.
Yeah. Oh, okay.
Nilienda Kiboria, Giriabu, nikarudi Kiboria, nikamalizia Karoti.
Well, I think nilicheki. Ni lini ulikuwa naambia ulikuwa msumbufu shule?
Ati?
I think ulikuwa naambia either Lynn Ngugi ama Obinna, ulikuwa naambia ulikuwa msumbufu.
Hiyo si kuwa msumbufu, nilikuwa open and very expressive.
Okay.
Na hiyo ilikuwa inaonekana kama kuwa msumbufu.
Oh, okay.
Kujieleza haikuwa kitu ya kawaida siku hizo.
Yeah. Lakini sasa unamaanisha, I'm assuming corporal punishment hiyo time ilikuwa mbaya sana ama?
Ilikuwa mbaya especially kwa day school. Ukichelewa unachapwa kwa vidole hapa nyuma au kwa mkono au vidole hapa nyuma. Wanaume au wavulana wanapigwa
Yeah.
nyuma nyuma kwa kalio.
Makalio.
Yeah, ama siku hizi tunasema haga.
Sasa iko wakati hiyo haga sasa sitasema sababu sijui. Sasa kwa secondary school iko wakati mwalimu alitaka kunichapa kama mvulana nyuma, nikakataa na nikafukuzwa.
Oh, okay. Yeah.
Oh, kinyume na matakwa.
Okay. So seko nini uni ulikuja University of Nairobi ama? Okay.
University ilikuwa ni moja tu, the University of Nairobi.
Okay.
Sio ati mbili tatu, moja tu.
Eh.
Na kwa hiyo time kwani grade ya kupass ilikuwa must have been high.
It was competitive, lakini pia nao watu wa kwenda A level na kwenda university hawakuwa wengi. Hata population haikuwa kama sasa, but it was still competitive sababu ni moja Kenya yote. Yeah.
Alafu sasa ukakuja Paki. Ilikuwa Paki ama? Ah.
Hakukuwa na kitu kama Paki. Law unafanyia campus ilikuwa moja tu, main campus.
Okay.
Na affiliate college Kenyatta University. Hiyo ilikuwa ni college inafanya education peke yake, but College of University of Nairobi. Alafu watu wa medicine wakishafanya first year wanatoka Chiromo wanaingia Kenyatta Hospital, sababu hapo ndio practicals zinaendelea. Unajua medicine unasoma ukifanya practicals, lakini main campus ilikuwa ni moja peke yake.
Yeah, practical.
Yeah, na hata law yote, kila kosi unafanyia University of Nairobi main campus. Alafu kama ni law tunakuja School of Law ambayo ilikuwa Valley Road opposite hii kanisa ya Christ is the Answer.
Okay. Yeah. Oh, okay. But hizo siku alafu hii transition ya, 'cause I'm sure at some point kulikuwa na like white lecturers after colonialism.
Ah, wachache.
Alafu ndio
Mimi sikukuta, najaribu kuona wazungu, nilikuta Wahindi walikuwa na Kizungu ya kuchekesha, very nice English.
by time
Yeah, oxygen, something like that. Lakini tulikuta African lecturers, people like the late Okoth Ogendo, Judge Ringera, Willy Mutunga, Professor Kibwana.
Oh, William Mutunga alikuwa anafundisha?
Hata Professor Kibwana had just entered, he was a tutorial fellow wakati nilikuwa namalizia. So tulikuta tu Afrika kama sisi na Wahindi mmoja mbili pale, at least in the law faculty.
Okay.
Yeah.
Alafu nini, life yenyu mkiwa madem ilikuwaje kusoma toka Ocha umekuja Nairobi? Nairobi ilikuwa as confusing as saizi clubbing.
Unajua mimi A level ndio niliingia Nairobi. Nikaja shule inaitwa Nairobi Girls pale Woodley.
Oh, okay.
Kwa hivyo nimeanza Nairobi nikiwa 5 and 6. Kwa hivyo kwenda university sikuwa mgeni na tao.
Okay.
Nilikuwa sasa mtu wa Nairobi. Nilikuwa nimefanya transition.
Yeah, A levels mlikuwa mnaduaje? Mlikuwa mna stay shule?
Boarding school.
Ilikuwa boarding school?
Yeah, lakini tunapatiwa ruhusa weekends. Nilikuwa na cousin yangu alikuwa anafanya kazi kwa gavana, alikuwa wanakaa Eastleigh. So weekends tukipatiwa ruhusa au exit naenda kuwaona. Kwa hivyo hiyo ilinipatia nafasi ya kujua town, ya kujua vile kutembea town, kuchukua Kenya bus, hiyo mambo yote. Yeah, nilikuwa nishazoea.
Okay. Yeah. Na sasa nini, huko na hiyo phase ya kwenda club kusahau masomo kidogo?
Hapana.
Yeah.
Unajua, ebu tuseme kulikuwa na mambo ya club lakini si sana kama sasa. Watoto wa sasa ndio wako kwa hiyo mambo kabisa.
Yeah.
Lakini tukiwa university, disco tulienda chache, lakini masomo ni lazima, huwezi kukosa kwenda masomo.
Yeah.
Na disco tulikuwa tunaenda 1900, club 1900. Hapo karibu na Kempinski kulikuwa na hakukuwa na wakora wengi usiku.
Yeah.
Kulikuwa na stima, mnatoka tu students, mnatembea hapo Museum Hill, mnaenda kwa hiyo club, mkimaliza mnarudi. Sasa jaribu hiyo, utauawa hapo kwa roundabout hata kabla hujafika.
Oh, okay. So hii club 19.
Yeah. Life was easy, hata kwenda Serena sababu halls of residence, box halls ya wasichana ilikuwa karibu. Tunaenda Serena tunarudi, lakini occasionally.
Okay. Hii club 1900 ndio iligeuka ikakuwa Florida 2000 ama?
Hapana, Florida si iko town.
Ah, ah, na joke.
Florida ilikuwa huko hata siku hizo, lakini 1900 ilikuwa disco very famous.
Yeah. Oh, ilikuwa ni zile, 'cause najua hizo siku ati iko ya disco ilikuwa lazima ikuwe na ile light, the disco
A disco ball.
Lights zilikuweko.
ball. Yeah. Oh, okay. So alafu like hizo time, kwa saizi kumekuwa na hii debate juu ya education funding, eh?
Yeah.
Ama university funding model. So hizo siku nini kuina happen?
Ah, mambo ilikuwa mazuri. Tulikuwa tunapatiwa loan, ni automatic ukichukuliwa university.
Okay.
Na loan ina cover accommodation, Uko halls of residence, lakini unakatwa kidogo ya accommodation na chakula. Unakatwa pia ya tuition.
Yeah.
Unaachiwa ile ni pocket money yako, tuliita boom.
Oh, yeah, nilisikia.
Unawachiwa boom, unaweza kununua vitabu, unaweza kununua nguo kama huna nguo za kutosha, na unaweza kuwa generally ni pocket money yako. Kwa hivyo kila term kulikuwa na boom kidogo.
Okay. Alafu sasa ukishamaliza, what was the procedure for you to now end up practicing law? Ilikuwa the same thing happening right now ama it was different?
Tukimaliza university zote tunaenda law school.
Okay.
Si kuona mtu hata mmoja alibaki nyuma. Tulienda law school, na law school tulikuwa tunaangaliwa vyema sana. Tunakula four course meals served on the table by waiters.
Yeah, okay.
Ilikuwa ni life different. Kama sasa hata etiquette ya kula na uma na nini na kila kitu ziko university, lakini your table haikusetiwa vile inasetiwa law school.
No.
So law school tukamaliza, tulikuwa na bus ya law school inatupeleka tao, sababu tulisoma miezi 4 tukafanya exams zote. Hii ingine ni attachment kwa mawakili na government offices. So iko basi ya kutupeleka town na kuturudia saa za jioni. Unaona hiyo ni life nzuri sana.
Yeah, ilikuwa poa sana, eh.
Na tunapatiwa allowance kidogo huko kwa law school.
Yeah.
Na kwa wakili unaenda pengine iko ka allowance kengine. Tulikuwa sawa.
Okay.
Unanunua tu nguo kujipamba kabisa ukingojea kwenda kazi.
Alafu nini, by the time the coup ilikupata wapi? 'Cause ulikuwa 25 by then, eh?
Kuu ilinipata Nakuru, nilikuwa magistrate Nakuru, na nimeamushwa asubuhi na bibi ya Muhindi mahali nilikuwa mpangaji wao in their guest house. Larita ndiyo ameniamusha kuniambia serikali imepinduliwa. Sasa nimeamka, it was a weekend.
Yeah.
So tunaenda kusikiza radio pamoja na kubabaika na kujiuliza itakuwaje na kusikiza vile Nairobi iko shooting, iko vifo, mambo hiyo yote, kubabaika tu kidogo.
Yeah. Oh, okay. So tulikuwa tunaongea na a certain soldier from 1982 alikuwa involved, so he was arrested and he was even tortured. Anaitwa Hesbon, eh? And two things stood out. A lot of people who were compensated your time hawajailipwa. And yes.
Wale koti zimecompensate, lakini koti zimecompensate mwisho mwisho, after a long time.
So yes, walicompensate I think majuzi, and they've never been paid, I think, and they don't feel like they'll ever be paid.
Yeah.
So hiyo shida huwaga wapi hapa Kenya where compensation literally means nothing if it's against the government?
Ni serikali tu kukosa kufuata sheria. Mimi nishafanya kesi nikishtaki mapolisi, na ukiwashtaki kama wako kazini, unawashtaki na unashtaki serikali, Attorney General on behalf of government.
Yes.
Mimi nimelipwa, lakini you have to be aggressive kuchukua hizo pesa.
Okay.
Iko ofisa moja tulichunguza nyumba yake na auctioneer. Auctioneer akaenda kwake.
Oh.
Huyo ofisa alienda Office of the President kuketi huko mpaka cheki iandikwe, friji yake na vitu zake za nyumba zisichukuliwe, ataambia watoto nini? Umeona? Na wakaandika, lakini kwa ujumla serikali hailipi vyema.
Yeah.
Hata wa sasa wako na deni yangu.
Okay.
Ile pesa, ile damages nilipatiwa East Africa Legislative East Africa Court of Justice.
Yes.
Hawajanilipa.
Oh.
Wako na hiyo tabia baya kabisa. Lazima Wakenya wawe aggressive na lazima wachukue wale officers responsible, sababu wako na pesa ya kuiba, ya kufanya kila kitu, lakini hawana pesa ya kufulfill yale matakwa ya koti na haki za watu.
Yes. Yes.
Lazima tuone ni nini tutafanya. Pesa ni nyingi sana, hawawezi lipa yote siku moja, lakini wawe na mpango na wakanye maofisa wao, deni ya serikali isiendelee kupanda juu.
Okay. Alafu kwanza tukiongea juu ya domob ile hezi lipwa, kuko na hii story ingine nimekuwa nikicheki. There's been a debate that Nairobi County it yulipaga lawyers so much money that there are too many corruption opportunities in it.
Sio Nairobi County, serikali pahali popote, national government ndio culprit.
Yeah.
Wale wana act for government wanatajirika na siku moja, wengi wao, sio wote lakini wengi wao. Wale wana act for counties utakutwa wanalipwa mbele ya dawa kupelekwa hospitali. Pengine kutakuwa na kati ya watu, huwezi ukajua.
Yes.
Lazima tuongee tujue wakili wa serikali hata kama iko scale anafaa kulipwa pesa ngapi, na ni kwa nini serikali isiandike mawakili wa kutosha, iwapatie mshahara mzuri, iwache kulipa watu kando kando.
Yes.
Kwa nini? Sababu unalipa mamilioni na maofisa wako hata hawana gari ya kwenda kotini. So hiyo ni ingine, ni ufisadi.
Wanalipwa billions. Yeah.
Na ufisadi iko ufisadi na wizi wa kwenda kuvunja nyumba, na iko wizi wa kalamu.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni wizi wingi, sio zote, sababu ukifanya kazi lazima ulipwe, lakini iko pesa ingine unalipwa inakaa ni wizi ya kalamu.
Yes. Yeah, 'cause hata kulikuwa na ile, I don't know if uliona the online argument ilikuwa kati ya Sakaja na DBK, Donald Kipkorir. Ile Donald alikuwa anasema Sakaja wants a cut. 'Cause na ilikuwa ni ati bill ya 1.3 billion.
It is possible. Ebu niseme sababu sijui ni kazi gani alifanya na vile imekuwa taxed, sitaki kucomment on individual lawyers.
Yes.
Hiyo nimepeana generally ina suffice, na each case to be taken on its own merit, na nimesema lazima serikali zote zijiulize, is it worth it kulipa hii pesa yote? Tunaweza ajiri mawakili wetu? You see,
Yes.
hata corporations zikilipa vile serikali hulipa zitaenda bust.
Yeah. Yeah, 'cause hizo pesa mpaka unasuka chini unashinda kwa nini hatukukuwa lawyers. Like there's so much money. And still sasa tukikuja tukiangalia politics, eh? Siku za Moi, ulikuwa MP when the first time?
92.
92. Salary ya MP ilikuwa pesa ngapi hizo siku?
5,000 pamoja na allowances ilikuwa inakuja just about 20,000.
Yeah. Yeah. Hizi salary kubwa zilikam when? During Kibaki's time?
Hizi zimeingia na Kibaki, lakini ni sababu tulikuwa tumepitisha mjadala bungeni kuwe na better pay and a Parliamentary Service Commission. Hizo zote sasa zimekuja wakati wa Kibaki, na bili yenyewe ilikuwa imeletwa bunge na the late Oloo Aringo ambayo nimeona amefariki juzi juzi.
Yeah.
Yeah, may he rest in peace. Hiyo tunamkumbuka.
Oh, yeye ndiye nini salary zikuwe changed?
Yeah, for the welfare of parliament.
Oh, okay. So mlitoka from what to what? 'Cause wewe si ulikuwa hizo terms.
No, tulienda pole pole. By the end of my first term tukawa tunalipwa 50, ikaenda hivyo ikaja 75.
Okay.
Then second term ikaenda inashuka shuka inapanda imefika like 350.
Okay.
Sasa Kibaki amekuja imekuwa double 600. Alafu bunge tunaendelea kujiongezea inakuwa six figures, inakuwa milioni.
Yeah.
Allowances.
Ukiweka allowances hata wa sasa hazijafika milioni, lakini top up.
Yeah. Wanakuwaga na nini? Alafu nini? Hii like difference hizo siku na saizi ni what? Because I'm trying to imagine if someone is earning a salary of 50,000 shillings, mlikuwa mna like what were you doing on the ground?
Sema 20 sababu ndio nilianza nayo 5000 plus allowances.
So ukiona 20, you're not involved in funerals hizi za saizi?
Hiyo no, wanakuita kila watu wanakuja hata kukuitisha fees. Hakukuwa na hii inaitwaje Constituency Development Fund, CDF, hakukuwa.
Yeah, CDF.
Watu wanakuita harambee tena tena sana sana makanisa na mashule. Kwa hivyo nilikuwa pengine naenda harambee mbili kwa mwezi na nawapelekea 20,000. 40,000 is more than a morning.
Yes.
So ofisi yangu ya uwakili si kufunga wakati nilichaguliwa. Niliendelea kama wakili, nikienda koti asubuhi na bunge saa 8.
Yeah.
Saa zingine Wednesdays pia naenda asubuhi kama I'm interested in a motion. Lakini taratibu zangu zilikuwa bunge saa 8, Ofisi asubuhi. Kwa hivyo ofisi yangu ya uwakili ndio imenisaidia kufanya siasa zangu.
Okay.
Ndio itanipatia pesa ya kwenda Harambee, ndio itani maintain, sababu ile nyumba nakaa wakati huo nilikuwa mpangaji, nalipa 15,000. Hiyo mshahara haiwezi.
Yeah.
Watoto wangu wako academies, hata chakula changu siwezi. Kwa hivyo practice yangu ndio imenisaidia kufanyia Wanagichugu kazi.
Ndio kwenda Okay. Alafu the first party ilikuwa elected now ni Ford ama Ford Kenya?
No, DP, Democratic Party.
So Democratic Party ilikuwa 92 ilikuwa?
Mimi ilifomiwa December 91.
Okay.
Umeona, after Ford. Nimekuwa Ford. Ford imesplit. Nimeenda na upande wa Matiba, Ford Asili.
Yes.
Nimekuwa rigged kwa uchaguzi wa chama Septemba ya 92. Nimetoka kwa hiyo chama, nimeona nikikaa uchaguzi ukija watanifanyia hivi hivi. Nimeenda DP.
Okay.
Na nikienda DP, I remember 2nd of October 92. Uchaguzi umeitwa hiyo Oktoba, ndio bunge limevunjwa na uchaguzi kuitwa.
Okay. Alafu hizo siku elections zilikuwa as expensive as right now?
Not really. Nikwambie kwanza, wale wako na pesa bado walikuwa wanapeana pesa.
Okay.
Mimi sasa ni mtu ambaye hana pesa. Practice yangu nilikuwa nimestart 87.
Okay.
Na mimi ni candidate 92. It's about less than, it's about 5 years.
5 years, yes.
Na bado naendelea kupata nguvu.
Okay.
Kwa hivyo ile pesa hata naenda Harambee hiyo mwaka wote wa 91 ndivyo nijulikane. Nachangiwa na wenzangu. Sana sana majenzi.
Oh,
Sababu nilikuwa youth. Hao ndio walikuwa wanachukua hizo kadi, natumia watu 20, wananipatia kila mtu 500. Napata 10,000 ya kwenda petrol najiwekea, napata 10,000 naenda nakaa kama big man.
Yeah.
Sababu wakati huo wale walikuwa incumbents na washakuwa wabunge, niliona wakipatia watu 1,000, 4,000. Sasa nakaa kama mdosi.
Yeah.
Kwa hivyo nilisaidiwa sana na mawakili wenzangu kwa hiyo campaign. Na uchaguzi ukifika, zile wiki 3 za mwisho nilifanya fundraising, na nikiestimate kwa hiyo uchaguzi wote nilikuwa na pengine 600,000.
Okay.
Na ikanisaidia.
Oh.
Na pia 90, the second election 97 nilikuwa na pesa haijafika milioni na nikafaulu.
Yes. Bado DP.
2002 nikawa niko na pesa ya juu kidogo, sababu tulisaidiwa kama makandidate wa mama na tukapata kila mtu 500,000 before the elections, before nominations, and after nominations another 500 from a well-wisher, a partner.
Okay. Is from who?
Hatukuwa tukisaidiwa ati iende campaign directly. Agents, civic education.
Yes.
Sasa civic education si pia ni forum ya kuongea na watu.
Yes.
Yeah.
Oh, okay.
Sasa nikawa niko na pesa ya kufundraise na niko na hiyo. Yeah. Pesa kutumika kabisa kwa campaign ni 207.
Oh, okay.
207, kumbuka 203 tumepata mshahara mpya kama wabunge na Wakenya wamejua. 207, 205 referendum tumesplit, kumekuwa na Orange Democratic Movement na kunakuwa na PNU ya Kibaki. Sio PNU, haikuwa PNU wakati huo. NAK.
Yes.
PNU imekuja mwishoni. Sasa hiyo uchaguzi watu washajua wabunge wako na pesa. Kwa hivyo kila mahali Kenya, hata mahali hawakuwa wana demand pesa kutoka kwetu, mayouth sasa wana demand pesa. Na ukikataa wanasema wewe ni mkono gumu sababu mshahara wako milioni ilionekana kama kitu kubwa sana wakati huo.
Yes.
Na ni kweli ilikuwa kubwa. So corruption in elections kuwa reloaded kabisa ni 207. Mbeleni Wakenya walijua KANU peke yake ndio iko na pesa ya kupea watu. Sisi walitusikiza tu na tukaenda bila kuwapea pesa.
Okay. Oh.
Yeah.
Oh, alafu hizo siku 92 for example, presidential elections zilikuwa zinakuwa like announced after how long?
Same day as it's general elections. Eh.
Zilikuwa kile nauliza ni, let's say mmego kwa election ilikuwa which day, like a Tuesday ama?
No. Hakukuwa na siku. Elections zilikuwa December third week most of the times.
Yes. So let's say mmego election tuseme ni Wednesday, mtajua results by Wednesday?
Yeah. Zikiwa counted, ilikuwa ni Saturday, mostly Saturday, Sunday, Monday. Ikiwa counting inaendelea usiku. By the next day you get to know the results. It's only 1997 State House waka announce, sio Kivuitu's Electoral Commission.
Okay.
State House ika announce ati sababu ya mvua on 30th, ati iko sehemu zingine za Kenya hawaku elect.
Pata results.
Ati kwa hivyo elections itaendelea siku hiyo ingine. Tulikuwa tushapika fika counting hall na masanduku yetu. Ilibidi tulale tumekalia, sababu ukiondoka si watafanya miujiza yao.
Oh.
Yeah.
Eh? Ukiona hizo boxes za wakati huo zilikuwa zimebondeka zote. Tulilala until the next day to count. Na Moi alikuwa amelose to Kibaki in 1997.
Yes.
Kibaki hangekuwa na wabunge, lakini Moi alikuwa amelose to him. Hiyo siku ya pili ilikuwa ni ya kufanya mahesabu ya miujiza.
Yeah, hizo siku ilikuwaga hivyo.
State House ilikuwa independent bado.
Alafu sasa nini, 2002, hii story ya kudecide ni Kibaki ilikamapaje? Like, how did people feel like the only way to defeat this guy is now kuunite?
Hiyo granted to Raila, sababu upinzani ulienda mkutano hapa Tao, mimi sikuenda hiyo mkutano, na ndio Raila alitamka Kibaki tosha, na wananchi wale walikuwa kwa hiyo mkutano wakaendorse, with relation.
Yes.
Sasa ikawa hakuna discussion, candidate amedecidiwa.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause nauliza hivyo.
Hiyo wakati kulikuwa na mtu kama Nyachae alikuwa anataka, Raila mwenyewe watu walidhania sababu ndio amelead walkout kutoka KANU, atauliza Saitoti. Sasa hakukuwa kumekubali, sio kila mtu alikuwa amekubali ni nani. Yeah.
Oh, okay.
So akasema Kibaki tosha. Kibaki wakati huo alikuwa leader of official opposition na ndiye alikuwa the nearest to Moi in the 1997 elections.
Okay.
Moi alisema ako na 2.3, Kibaki alikuwa na 1.9.
Oh, okay.
Wengine walikuwa nyuma yake. So alikuwa mbele, capital yake alikuwa mbele ya wale wengine. Yeah.
Okay. Na do you see as any similar situation ikihappen 2027? Kwa saizi tunasema tuko na Moi part 2 ama ni and Ruto, kwa a lot of people who are looking at the country right now, kuna vile nchi inadu vibaya sana.
Mi nataka kuambia Wakenya na sana sana maGen Z na the youth, nyinyi ndio mtasema nani tosha na kura zenu.
So
Tusitegemee mtu mmoja sasa kutuambia awe nani awe nani. Unaweza endorse, but that endorsement will not be everything.
Yes.
Voters ndio watasema.
Ah.
Vile uliona, hatukuwaona, hatukuwaonea mbali, tuliwaona wakiwa Tao demonstration.
Yeah.
Sisi tulijaribu tukiwa wanasiasa, hatukufaulu vile watoto wetu maGen Z wamefaulu.
Yeah.
Kwa hivyo hata endorsement ya 2027 ni the voters.
Okay. Na hii violence ilitumika kwao, do you think we'll ever have such a wave? Because hii gava ilituonyesha it can be extra violent.
Tutakuwa na wave na iko njia nyingi of skinning a cat. Watu wa reimagine. Mimi sikuwa nimeimagine kwa fikira zangu watu wanaweza tumia digital watoke vile walitoka.
Yes.
Tuliwaona tukauliza ala. Eh? Watu watumie, wachemshe ubongo tena. Iko njia nyingi na sio lazima itumike njia watu watauliwa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. And then another thing, fear watu waga nayo ni, okay, tukigo back to 2022, like one of the most memorable days ile haitasahaulika ni mulienda na carpet KICC.
Yeah. Ati tulienda na
Carpet KICC, the red carpet.
carpet wapi?
KICC kulikuwa na hii red carpet ya Azimio, alafu kila kitu
Oh, hata sikuiona.
ikasambaratika. What was going, mlikuwa na information gani ilifanya mkaenda na carpet?
Oh, yule ile niko nayo hata leo, tuliwin that election. Hata leo majority of members of parliament ni wale wamechaguliwa, walichaguliwa through Azimio, 187 to be precise. Au wengine walikuwa na 160 something. Haiwezekani. Ukiangalia magavana, Azimio ilikuwa na majority 24.
Okay.
Ukiangalia wa UDA, it's barely 20 sababu wengine ni independent. Haiwezekani. Hiyo mahesabu haiwezekani wawe walikuwa na zile kura walisema. Yule anajua tu ni Chebukati na watu yake.
Chebukati.
Na haiwezekani kura zihesabiwe wiki mzima. Amerika walivote watu almost 150,000 million voters.
Million, yes.
By the next day watu
Kanaunsiwa the same night.
Yeah.
walijua. Hata mkiwa mamilioni ngapi, kila polling station huhesabu peke yake.
700.
Na ukakumbuka Chebukati alikuwa ready kuibia hawa watu. Ni sababu alisema zikihesabiwa ni makosa kuannounce. Watu wangojee ziwe announced hapa.
Bomb.
Ya 2002 vile tulidefeat Moi, zilikuwa zinaannouncewa kila polling station na news media wanazichukua. Kwa hivyo watu walikuwa wanajihesabia vile tulijihesabia na tukajua tumeshinda.
Okay.
Ni nini unaongezea kule Bomas na hakuna kura zinahesabiwa?
But sasa
Mahesabu ya uongo ya shetani.
the counter argument ni the number at the polling station ni final. So nilikuwa nasikia kuna watu walikuwa na argue hamkuwa na agents kwa ground. So
Sasa kuwa na agent, nikuulize, nyumbani kwako leo, kama hukufunga vizuri au ufunge na ile kufuli ikiwekewa nguvu inatoka, hiyo inapatia mwizi haki ya kuingia kwako kuiba.
Okay.
Tuwache hizo argument kama Wakenya. Sio lazima uwe na agent. Tuanze hapo. Agent is not compulsory, ni optional.
Yes.
Wewe unasimamia uchaguzi, wewe unahesabu, wewe umekula kiapo kufanya kitu ukizingatia katiba. Leo utamwimbia mtu uchaguzi vile mliibia UDA. Leo wewe hauko exempt kwa SHIF na SHA. Pengine mzazi wako, pengine mpendwa wako, pengine wewe mwenyewe utakufia hapo hospitali mking'ang'ana na SHA. Watu wajue, ukipatiwa kazi ya umma uifanye kwa bidii zako zote na ufanye kwa roho moja. Hii nchi ni yako, ni nyumba yako. Ukiintroduce wizi, hiyo wizi itakukula siku moja.
Yeah.
Kwa hivyo muache kutuambia hatukuwa na maagent.
But sasa
Inawezekana agent zetu walikuwa compromised. Inawezekana wale tulituma wakatafute agent walitafuta maagent wa UDA.
yes.
Kwa hivyo UDA ikawa na agent mara mbili, wakafanya hiyo yote. Lakini usitangaze ukifurahia ati hiyo ndio sababu. Usijaribu kusaidia mwizi kufanya justification ni kwa nini ameiba.
Yeah.
Kesho ni wewe ataibia na pengine akukate shingo.
Yeah.
Yeah. Na sasa unakatwa shingo. Angalia vile mambo inaenda Kenya.
But sasa tukigo back,
Hiyo shingo sio ya Azimio peke yake, ni shingo ya kila Mkenya.
but hiyo jana nikumbusha hiyo vile nilikuwa nakwambia kuna huyu kijana anachora the silhouettes, and one of the silhouettes that he draws ni kama Ruto ameshikilia pesa kama mwizi, si ndio?
Yeah. Yeah.
And he's walking. So if we are working with that assumption that Ruto is dishonest, why then would you expect, let's say, 2027 for things to be different?
Yeah. Yeah.
Inamaanisha na feel kama saa hizi during hii wave iko, yes, hii wave iko ya change, I feel like so many Kenyans want change that mkianza kumobilize mapema, asking for volunteers, a lot of people would actually volunteer to do the job free if they felt that would help.
Ashaanza kupanga.
But kama si hivyo, si 2028 tunaona Ruto akiwa president.
Hakuna mtu ako na ubongo ya kutosha kudanganya watu kila wakati. Na ndio Mswahili akasema siku za mwizi ni 40.
40.
40 days.
Yes.
Sio 40 literally, ni kusema mwizi hupanga Lakini atakuwa na kaslip tu kamoja atapatikana. Hata wakati Moi wa Moi kura zilikuwa zinaibiwa.
Yes.
Lakini watu wakajipanga 202. Wakenya wakalala kwa polling station. Wakenya ambayo walikuwa ni presiding officers, counting clerks, wakajitolea kusaidia nchi yao Kenya. Wakawa 80% ni waaminifu. Si kila mtu anakuanga mwaminifu, lakini 80% wakawa ni waaminifu.
Yes.
Sio eti NARC ilikuwa na pesa ya kuhire watu kila mahali, lakini Kibaki na NARC walielektiwa karibu Kenya yote over 67%.
Yes.
Pengine kama wangekuwa na agent kila mahali ingekuwa over 70%. Kwa hivyo watu wakapambana na wizi. Nataka kukuambia Mkenya, tujipange, tuchemshe bongo, kila mtu na akili zake, tuziweke pamoja. Huyu mwizi wa kura tutamshika, na hakuna kura zitaibiwa 2027.
Okay.
Ni maisha yako, uhai wangu, uhai wako. Tujipange. Wewe pengine ndio uliwaibia last time, kwa hivyo unajua siri zao. Tukae pamoja, hizi siri tuzijue, tujipange. Na wewe watakuja kukuambia mpange tena, tuibie hiyo siri.
Yeah.
Wakati wa Moi tulikuwa tunaibiwa siri, tunaambiwa itafanyika ABCD, tunajipanga. Tutajipanga. Siku zako 40, Ruto na watu yako zimeisha.
Okay. Alafu una feel impact ya kitu kama TikTok itakuwa nini? Because TikTok uzuri wake ni people are going live on TikTok, and apart from going live on TikTok, people are like, unajua, kuna watu wanaitumia ku disseminate information. Do you feel like that would help in
Digital ita help sana. Ndio imehelp wakati wa Gen Z, ndio ina help leo sababu media houses sio watu wengi wanafuata.
Yeah.
Ile inafuatwa kabisa ni hizo mitandao. Ukitaka kitu ijulikane, hata usipokuwa covered, weka kwa mtandao. Kama nataka ijulikane Kirinyaga, nitafute watu waweke kwa mtandao ya Kirinyaga. Kama ni Vihiga, mtandao wa Vihiga. Kama ni countrywide, nitafute mitandao hiyo yote.
Yeah.
Hiyo ita play a very big role.
Okay. Alafu kuna hii story nilionaga, I think it was Mwalimu Mati alikuwa ameisema, then Kipruto Arap Kirwa akaisema. At some point Ruto alikuwa na title deed ya Processional Way, ama that's a fictional story?
Wacha nikwambie, hiyo ni ukweli mtupu, na Ruto mwenyewe kama ni Mkristo aambie Kenya, wa Kenya alikuwa amegrab among others Processional Way. Tulipoingia kwa serikali ya Kibaki 203, ikaannounsiwa zero tolerance to corruption na ikasemekana watu watafuatiliwa. Ruto alikuwa ashachukua 100 million kwa hiyo title. Hii mambo ya Jeevanjee na stori za title kuchukua 1.9 na wekezaji sijui ni wa aina gani, hiyo si story ya sasa. Ni mambo walijua zamani. Ruto alikuwa amechukua 100 million na Processional Way. Akaenda akaanza sikumbuki bank sababu Minister for Lands that time was Kimunya, lakini najua ni ukweli kabisa.
From which bank? Yes.
Alafu alilipa 20 million, alafu sijui nini ingine aliuza, alienda akilipa akalipa, Processional Way ikarudi na title ikarudi. Sasa sijui akienda State House angekuwa anapita na ndege au napita wapi.
Okay.
Na ndio kwetu tuko na msemo, ukitenda mema wajitendea wewe mwenyewe, ukitenda mabaya wajitendea. Kwa hivyo nataka kuambia Ruto, mabaya unatenda unajitendea na watoto wako na vizazi vyako wewe mwenyewe.
But nafikiria yeye anaiangalia, he'd just be going to his farm.
Where there's a will, there's a way.
Yeah. Oh, yeah.
A William.
Na sasa hiyo ndio kitu nashindwa nayo. Kama someone grabs, kama vile alikuwa amegrab Processional Way.
Asa, hata Weston Sikoti iliona ni ya kugrabiwa na akaambiwa alipe, hatujui, atuonyeshe certificate kama alilipa, otherwise utaendelea kusema Weston is on grabbed land.
Yeah. Yeah. So tunasema kitu kama hiyo Processional Way. See, you just take it away from him. Is there a negotiation ati vile unasema sijui alilipa nini? It's just
Hakukuwa na negotiation, alikuwa na uoga, alirudisha, akawachwa akilipa maloni zake, na kazi ikaanza, na unaona Processional Way iko.
Sasa nauliza hata hiyo tamaa ya grabbing, eh? Si unaona ni mrefu, ni kaploti mrefu tu vile njia huwa. Sijui kama angejenga nyumba moja moja zinaangalia wapi, sijui.
Oh. Oh, ni the shape of processional way. Mi nilikuwa nafikiria ni hiyo plus.
Plus what? Na hapo ni Nairobi School iko.
Oh.
Hapo plus what wewe? Plus hewa.
Yenyewe. Ndio nashida.
Hata kugrab. Niseme tu vile Kibaki one time said, even rigging requires intelligence. Hata grabbing, mtu apime vizuri ni nini utafanya na hiyo plot. Ikiwa inakaa hivyo.
Oh, okay.
Utakuwa unatokea shule au unatokea wapi? Because there is no room. There would have been no room. Yeah.
Yes, hata ndio nafikiria juu yake. Alafu one of the things ile imekuwa iki stress watu na mimi nimeiaddress sana kwa hii podcast imekuwa ni story ya kuchange the constitution. So kuna vile watu kama mimi, I believe that Ruto actually wants to run the country forever.
Yeah. Yeah.
And Musamaga, if you hear dog barking, you have to look for the owner.
Yeah.
So story ya Cherargei, I still feel like it's more serious than we are taking it. But
No, it is serious. Wana test waters. Na Ruto pengine kama angeweza, angefanya miujiza, adungwe sindano awe president forever until the end of the world. But unfortunately ni mtu tu kama sisi.
Yeah.
Atapanga, Mungu atampangia pia vile pia sisi atatupangia. Ujui siku yako.
Yes.
Najua angependa kuharibu katiba. Wakenya wawe macho. Ukiambiwa hata ni kitu kizuri, tukatae na katiba yetu mpaka atoke na watu yake. Sababu yule atatuambia tu amend, tusikilize, ni yule atakuwa ametekeleza vile ilivyo.
Yes.
Kama ni kupatia watu free health,
Yes.
kama ni kuona hakuna Mkenya analala njaa, kama ni kuona kila Mkenya ako na mahali ya kulala. Unajua hiyo ni kusemaje? Ni kusema kaunti zote ziwe na miradi ya kujenga nyumba vile kanzu za zamani zilikuwa zinajenga.
Yes.
Bei ya chakula, tuwe tumesupport farmers, bei ya chakula ije chini, na yule hana uwezo apatiwe pesa, is social support.
Yes.
Yule atatekeleza, Wakenya waone wamefaidika vile katiba ilisema. Yule atatekeleza, polisi wawe hawawezi chapa Mkenya.
Yes.
Anaweza kukuweka pingu, akupeleke station, lakini hawezi kukuvunja vunja. Huyo ni mtu anaweza kutuambia tuboreshe katiba na tukubali. Lakini hawa wote wanakuja kukuambia porojo, wananyemelea wakitaka kuiharibu hii katiba vile ya 63 ilikuwa imeharibiwa.
Yes. Now, police reforms, are they possible? Because I always say that the police wanna stand between sisi na a true democracy. And with that, what I mean is if in 2027 Ruto was to decide and he's sticking there, he'd use the police to stop people. The same way alitumia Makarao to stop the protests.
Polisi ni mtu kama wewe, na iko polisi mwema na iko mwingine mkora kabisa. Vile iko Wakenya wema na Wakenya wakora. Mimi sifikiri ni kila polisi ana haja ya kuua mwenzake au kumfinya.
Yes.
Na nikasikia IG juzi juzi akisema sio wao wana abduct. Ukikumbuka ile press conference tulikuwa nayo na Daktari Willy Mutunga na Mukhisa Kituyi na wengineo, Kabado na Kelefa, tulisema iko squad imeformiwa outside of the police force.
Yes.
Ndio iko na watu makarao wametoka kwa polisi, wengine wametoka kwa jeshi, na iko na mercenaries kutoka nchi mbalimbali za East Africa. Ukisikia Kaja akisema si wao, hiyo ni thibitisho.
Yes.
Iko wakora wamepangwa outside of the regular police force. Wengine wao ni polisi, wengine ni mercenaries, na wengi wao wametoka kwa jamii ya William Ruto.
Okay.
Na wengine wameongezwa, lakini mainly ni watu yake, na nimeambiwa hata kasini yake ako hapo. Kwa hivyo anatafuta wale ana rely on.
And I trust.
Hao hata kwa demonstration ndio wanakuja na kuangusha watu. Umeona? Na we jiulize mercenary akiwa ametoka nchi ingine kama atakuwa na huruma hata kidogo. Na ndio hawaongei, hawatoi namba zao sababu wengine hata namba hawana.
Hiyo yote.
Okay.
Kwa hivyo mimi nasema polisi wetu na wanajeshi wetu na wote wale wako kwa security, mkumbuke hii nchi yenu.
Yeah.
Msikubali kutumiwa vibaya na msaidie nchi. Kule Bangladesh, army ilitii amri ya yule mama alikuwa huko, ikashoot watu sana.
Yes.
Wakakufa zaidi ya watu 300, katikati ya 300 na 400. Wakachoka. Wakaenda wakamwambia yule mama prime minister, hatuwezi sasa kuua watu tena.
Yeah.
We jipange, we ndio utaondoka hapa, sisi hatuui watu tena. Na wakawachilia watu, watu wakaenda mpaka State House ya huko. Tukawaona kwa runinga wakikula chakula. Na hakuna mtu alikuwa anawaua. Sababu hiyo ni nyumba yao. Sio vile majenzi waliuawa kwa kuingia parliament na ni jumba lao.
Yes.
Na walikuwa tayari kuwaua sababu tayari snipers walikuwa on the roof. Kwa hivyo walikuwa wanawafungulia ndivyo waje wawaue watu wawe na uoga wasirudi kudemonstrate. Kwa hivyo nasema hii nchi pia tutasaidika na Wakenya. Wewe uko na bunduki tumenunua na kodi yetu. Wewe uko na kitoa machozi tumenunua na kodi yetu. Wacha kutumia ovyo ovyo.
Yes.
Wacha kukubali muhuni aajiliwe kuua Wakenya wenzako ukiwa hapo. Tutasaidiana tuondoe hii shida, sababu hata wewe uko na shida kama mimi.
Yeah.
Kwa hivyo ni Wakenya watatatua zile shida tuko nazo.
Okay. 'Cause hii story ya like tunatumia makarau from different countries.
Yeah.
I've heard it mara kadhaa.
Sio makarao, mercenaries for hire.
Mercenaries. Yes. And those mercenaries for hire. Another rumor nimekuwa nikisikia, I don't know if you heard, but kumekuwa na history ya ati Kenya tunado an open border policy, because what also Ruto would want is to tilt the numbers to his side. So that means that foreigners can end up getting IDs and we should expect.
Washaanza hiyo mpango, wanapatia watu IDs bila kucheki. Hiyo wacha waendelee. Na waendelee sana, basi walete another 50 million. Na unaweza leta hata haso maforena waone ile mipango yako haiwafaidi na watusaidie tukutoe.
Okay.
Endelea tu, lakini njia ziko nyingi. Many ways of skinning a cat.
'Cause kile nilikuwa naogopa ni unajua ukileta foreign alafu uko pale kwa line ya polling station alafu sasa uone amekuangalia, unajua si Mkenya, but pia ukijua si Mkenya na useme wewe si Mkenya, that can cause chaos and Ruto still wins.
Hapana, watu watawatoa. Hata wao wajue.
Yeah.
Iko vile watu wanaweza watoa. Hii nchi ni yetu na zile nguvu ziko kwa mwananchi.
Yeah.
We have the sovereign power.
Okay.
Mi najua tukitumia, tukichemsha bongo na tulete ujuzi wetu wote pamoja, tutafaulu. Hakuna dikteta kwa historia amewahi kukaa miaka yote.
Okay. Yeah.
Ceausescu kule Romania alikuwa na jeshi kali sana. Hata Moi alikuwa amewapelekea wajeshi watrainiwe. Na sijui kama walirudi, sababu revolution ilipokuja inawezekana wengi walipotelea huko.
Oh, yeah.
Waliuawa pale, revolution ikiendelea.
Yes.
Pia hapa karibu Al-Bashir of Sudan alikuwa na army kali sana na polisi wakali.
Yes.
Kule Egypt was virtually a police state. Uchina, sikia Uchina unajua ni kama aje.
Yeah.
Bado Tiananmen Square happened na kukawa na mapinduzi.
Oh, okay.
Mapinduzi ikapatikana Egypt, Tahrir Square happened.
Okay.
Hapa Sudan hata nchi haijarejea kuwa na amani. Na sijui kama Bashir ametoka jela au bado ako jela.
Yeah.
Na nchi imeharibika kabisa. Wewe Mkenya umeajiliwa kwa security na kuuliza, unangojea nchi yako iharibike tuwe sasa kama Sudan, tukose amani kabisa, tuwe wakimbizi kwa nchi zingine? Si jameni, tufanye harambee tujisaidie.
Yes. Okay. Na hii story ya IEBC unaona ikihappen aje? 'Cause nimesikia kuna watu wanasema Ruto anaogopa kuconstitute IEBC saizi because MPs will be recalled, and another thing is he's looking for more friendly faces for 2027. So
Ni kweli Ruto akiform IEBC ataform Ruto Electoral Commission, not Independent Electoral Commission. Vile sasa ame take over all institutions. Umeona hata seneti na inataka tuiite upper house, aliwakomesha kabisa, wakafanya mambo haieleweki. Na si eti tunasema mtu asibanduliwe. Bandua kila mtu ukitaka, lakini muwe na sababu. Zile wananchi sababu tuna follow proceedings tuone kweli iko.
Yes.
Ukiniuliza mambo ya seneti nitakwambia tu ile jasi ya Mutuse ndio inaeleza kabisa ya kwamba hakukuwa na anything, ilikuwa mambo ambayo haieleweki. Sasa amedestroy parliament, senate, amedestroy kila mahali, amedestroy judiciary, amedestroy kila ofisi. Sijui hata IEBC akileta itakuwa ni yake.
Yes.
Tusingojee ati kutachaguliwa watu watafanyisha uchaguzi wa haki. Uchaguzi utafanyika sababu Mkenya amekuwa macho, sababu tumechemsha bongo, tumeweka pamoja na tumeweka mikakati ya kucounter zile strategy za wizi.
Yes.
Na kweli siku 40 za mwizi zitakuwa zimefika.
Yes.
So usijali ni Chebukati au ni Chebu what au ni jina gani. Wote tegemea watafanya vile Ruto atakuwa.
Okay.
Kwa hivyo ni vile tutatumia akili zetu na umoja wetu kufukuza wezi.
Okay. Alafu saizi umejua Ruto for how long? Like how long have you known about him and